Kwa majina naitwa Kevin Azere na kuletea makala haya kwa ufupi. Kunayo ajali ambayo imeweza kutokea pale Dina, mji wa Webuye, ambapo ilihusishwa trela moja iliyokanyaga watu wawili waliokuwa kwenye bodaboda. Hata hivyo, mmoja wa waathiriwa aliweza kukanyagwa kichwa ambaye alikuwa ni dereva. Wananchi ambao wamejawa na hasira wanajaribu kukimbilia maisha yao baada ya polisi kuweza kuingia kule na kuanza kutupa vitoa machozi. Wananchi hao walikuwa na nia ya kutaka kumkamata yule dereva wa trela ili kuweza kumwadhibu. Lakini iliyoje? Hapa ni kwenye eneo moja ambapo tunavyoona milipuko ya vitoa machozi ambavyo vinarushwa na wanapolisi ili kuweza kuwatawanyisha wananchi waliojawa na hasira. Niko kwenye eneo hili ambapo wengi wetu tumekuja kukimbilia usalama kutokana na milipuko ya tear gas ambayo inarushwa kila mahali na wanapolisi. Hapo basi unawaona wananchi wameweza kujificha, wale wa kuingia kwenye manyumba wameingia. Tunavyozidi kutazama, naam, ilibidi nijifiche huku nyuma ya hili nyumba, kwani nilikuwa nikihofia kuwa wananchi wangenichukulia kuwa miongoni mwa wale ambao tumekuja kuwapiga picha ili tukaweze kuwasilisha katika vituo vya kiusalama. Lakini jambo sio hilo, jambo ni kuchukua yale yaliyomo na kuweza kuwasilisha hadharani ili kuonyesha yaliyotokea katika eneo hili la Dina. Kwanza kabisa, kumbuka walioaga dunia ni mama na baba, lakini mwanaume aliweza kukanyagwa kichwa kikapasuka kwenye helmet na mama aliweza kukimbizwa kwenye hospitali kuu ya Webuye. Hebu tutazame kwanza, alafu tuendelee. Ninaenda kukuonyesha yale maajabu ambayo yalitokea mwisho mwisho, huku polisi wakiwafuata wananchi na kuweza kuwakamata wengine wao. Usiende mbali mtazamaji, hebu subiri tu kwa muda mchache ukaweze kuyaona yale ambayo yaliweza kutokea mwisho mwisho. Tazama, ilinibidi niwe makini zaidi, kwani nilihofia usalama wangu kama mwanahabari kuweza kuchukua video hii kisiri, kwani wengi wao walikuwa wakilalamikia kuwa nisiweze kuwachukua picha ati kwamba itaweza kuwasilishwa kwa walinda usalama ili waweze kuwakamata. Lakini swala halikuwa hilo, swala ilikuwa tu kuchukua. Sasa hapo tazama, wale ni wanapolisi ambao wanazidi kuchunga usalama.